Wakulima hao wamedai kutokana na hali hiyo wanahofia usalama wao na kuiomba serikali kuchukua hatua kabla maafa hayajawafika.
Bondeni wa huku kwenye tunalima mipunga, mahindi, mpunga, alizeti. Hatuzihitaji ng'ombe bondeni. Wasukuma wanaleta bondeni huko, wanalima mashamba yetu. Na sasa hivi sijui tulivyoanza kupanda hivi, sijui kama tutafanikisha, sijui.
Kwa kweli tatizo hili ni kubwa, wafugaji wanashindwa kuheshimu mazao ya mkulima. Alafu wamekuwa wakitisha kwa sababu wanapokuwepo tu yale maeneo, sehemu kubwa wanakuwa na silaha za jadi ambazo zinatisha kama vile mikuki, fimbo. Kwa hiyo inabidi mkulima analazimika kuwa mnyonge.
Kwa mfano siku za Jumapili ukienda kanisani kule, basi kule bondeni kule ni tatizo. Wale wafugaji unapomuuliza wewe vipi hapa, anasema kawaambieni viongozi, sisi tushatoa hela. Umeona sasa sisi pale inakuwa ni kero. Unaona?
Mwenyekiti wa chama cha wafugaji wilaya ya Songwe, Bwana Lushona Makula amesema.
Sisi wafugaji hatuwapigi wala hatuwaingilii kwenye mashamba yao wakulima, isipokuwa huwa kuna makubaliano ya kulishia mashamba. Utaratibu ambao umezoeleka, kwa mfano mimi nina mifugo, ninapotaka kwenda kuchungia kwenye eneo la ndugu yangu mkulima ambaye tayari ameshatoa mazao yake, lazima tukubaliane nichangie kiasi cha fedha ili niweze kuingiza mifugo yangu pale. Hakuna pale panapotumika nguvu au kulazimisha kwamba lazima nichungie.
Akiwa katika ziara ya siku tatu ya kumtambulisha mkuu wa mkoa wa Songwe aliyeteuliwa siku za hivi karibuni, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Solomon Itunda amepiga marufuku watendaji kutoa vibali vya kuwakaribisha wafugaji vijijini bila idhini ya ofisi yake.
Kwa mtendaji yeyote wa kijiji ni marufuku kutoa kibali cha kuwaruhusu wafugaji bila idhini ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuanzia tarehe ile 16 na kuanzia sasa ninazozungumza kwenye hadhara hii.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa Bwana Daniel Chongolo amewataka viongozi wa serikali kufuata sheria, kanuni na taratibu katika kuwaongoza wananchi.
Hatuwezi kupewa dhamana. Mtu mzima umeaminiwa, umepewa dhamana. Tuko Watanzania milioni 61. Wewe miongoni mwa milioni 61 unaaminiwa, unapewa dhamana, alafu unakaa kienyeji. Huwezi acha dhamana ya watu, nenda kwenu kalime. Hatuwezi kuwa viongozi, kazi yetu sisi ni kula tu kwenye meza kubwa. Wakichinja kuku unakula filigisi na mapajapaja. Matokeo kwa wananchi wanaohangaika kwa ajili ya mambo na wewe uliopewa dhamana ya kuwaongoza huyatafuti. Sio sawa. Hatutendi haki kwa kufanya hivyo. Sio sawa na haikubaliki. Lazima tukae mguu sawa sawa, tujue tuna wajibu wa kuchukua hatua na kusimamia sheria, taratibu na kanuni tulizojiwekea ili kutafuta matokeo kwenye kila jambo.